Hujambo mtazamaji wa CG Online TV, karibu katika makala maalum kuhusiana na virusi vya Corona vilivyoathiri sekta ya michezo duniani. Mwandaji wa makala hii ni Emil Kasapa, nami ni msimulizi wako Fortina Mbawala. Mpaka kufikia Machi 24, ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona umeua zaidi ya watu 16,000 duniani kote. Makala hii leo inakuangazia jinsi virusi hivi vya Corona vilivyoleta athari katika shughuli za michezo duniani. Kwanza ni kusimama kwa ligi zote kubwa barani Ulaya. Ni wazi kuwa kila weekend mashabiki wa soka duniani kote walikuwa wakikutana kutazama michezo mbalimbali, hasa ya ligi kuu soka nchini England, Hispania, Italia, Ufaransa na Ujerumani, lakini kwa sasa imebaki story. Ligi hizi zilisimamishwa kwa lengo la kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya Corona kutokana na mpira wa miguu kukutanisha wadau wengi kwa wakati mmoja. Licha ya juhudi za baadhi ya michezo kuchezwa bila mashabiki, lakini swala hilo halikufua dafu na hatimaye ligi zote kusimama, na awali kukiwa na matumaini ya kwamba zingerejea mwezi wa 4 mwishoni. Hispania wao wameenda mbali zaidi na kusimamisha ligi zao kwa muda usiojulikana ili kupambana na virusi vya Corona. Hakuna tena michezo kwenye mataifa yaliyoendelea kisoka na michezo mingine kwa hofu ya virusi vya Corona. Kwa mujibu wa watafiti wa uchumi, kusimama kwa ligi hizo kumezipa hasara kubwa baadhi ya timu zilizokuwa zikitegemea michezo kuendesha maisha yao, sio tu timu bali hata wafanyakazi wa kawaida na wachezaji. Makala hii inakukumbusha pia matukio mengine ya kimichezo ambayo yameahirishwa kutokana na virusi vya Corona katika mchezo wa kandanda. Mashindano ya Euro 2020 yamesogezwa mbele mpaka Juni 2021. Copa America pia imesogezwa mbele kuanzia Juni 11 hadi Julai 11, 2021. Shirikisho la soka barani Ulaya limesimamisha ligi zake zote ikiwemo ligi ya mabingwa Ulaya, UEFA Champions League na mashindano ya Europa League kwa muda usiojulikana. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limesimamisha kwa muda michezo ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2021 iliyokuwa ichezwe Machi 25 mpaka 31 pamoja na mashindano mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani yani CHAN 2020 yaliyokuwa yafanyike mwezi wa 4 nchini Cameroon. Shirikisho la soka duniani limesimamisha mechi za kufuzu michuano ya kombe la dunia kwa baadhi ya nchi. Hiyo ni kwenye soka tu, lakini virusi vya Corona pia vimeathiri michezo mingine na kusababisha ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani kusimama kwa muda. Baadhi ya ligi za michezo ya cricket, riadha, ngumi na michezo mingine imesimama. Hivi karibuni nchi ya Japan iliwashauri kamati ya Olympic kuyaahirisha mashindano hayo mpaka mwakani kutokana na hofu ya kuenea kwa virusi vya Corona. Mashindano hayo yalikuwa yaanze mwezi wa 7 hadi wa 8 mwaka huu. Shughuli za michezo nchini Tanzania zimeathiriwa pia kutokana na virusi hivyo vya Corona. Michezo ilisimama tangu tarehe 17 mwezi Machi baada ya agizo la serikali kusimamisha michezo yote kwa mwezi mmoja ili kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya virusi vya Corona. Mpaka sasa virusi vya Corona vimeathiri baadhi ya wachezaji na viongozi wa soka duniani kote, ikiwemo makocha, wamiliki wa timu, mashabiki na kadhalika. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta ni moja kati ya wanamichezo aliyekumbwa na virusi hivyo vya Corona na kuwekwa sehemu ya uangalizo na baadaye kupona. Mchezaji wa kikapu wa Marekani Kevin Durant, wanasoka Dana Rugan wa Juventus na wachezaji mbalimbali kutoka ligi tofauti tofauti duniani waliambukizwa virusi vya Corona, bila kumsahau mmiliki wa timu ya Nottingham Forest Evangelos Marinakis. Corona ipo na tujikinge na virusi hivyo kwa kufuata yale yanayoelekezwa na serikali na wataalam kupitia Wizara ya Afya. Hadi kufika hapa na kwa sina la ziada katika makala maalum kuhusiana na virusi vya Corona vilivyoathiri sekta ya michezo duniani. Kwa niaba ya mwandaji Emil Kasapa, mimi ni Fortina Mbala nikutakie siku njema.